Kwanza moja niwashukuru kwamba tumekuwa wote. Nimekuja hapa nimepata fursa ya kipekee kuweza kutembelea maonyesho haya ya Sabasaba, lakini pia kuona ushiriki wa wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wizara yetu ina malengo ya mkakati. Kwanza moja kubwa zaidi ni kuendeleza na kutetea maslahi ya taifa ya kiuchumi na mengineyo nje ya nchi. Nimefurahi kutokana na niliyoelezwa na nimeona mwenyewe kwamba makampuni, taasisi za nje zimeshiriki. Na mnajua mwaka jana naambiwa kwamba kutokana na janga la COVID ushiriki wa makampuni ya nje ulishuka sana. Lakini sasa naambiwa mwaka huu yameongezeka, yako zaidi ya 30. Nimeweza kuyapitia, nimepitia vibanda mbalimbali katika zile nchi ambazo kwa kweli tuna mahusiano ya karibu kuanzia China, Indonesia, Ethiopia, Kenya na wengine, hasa katika kanda yetu. Kwa kweli nimeridhika sana na ushiriki wao. Wana bidhaa, sio kama ile ya kuja kuongea zamani tulikuwa tunaongea tu, lakini wamekuja na bidhaa ya kuonyesha jinsi gani wataweza. Na Egypt nimewaona. Egypt ni mara ya kwanza wameshiriki, lakini katika kuonyesha bidhaa zao za ujenzi na quality ya vitu vyao ni kubwa sana. Mimi nimewahamasisha kwamba msije kwenye maonyesho tu na kurudi kwenu, muwekeze hapa, muwe na viwanda ambavyo vinazalisha hivyo vitu vizuri. Maanake watu wanakuja wanatamani, wananunua, lakini ukikitaka kesho na kesho kutwa hakipatikani. Kwa hiyo na balozi zetu kwa kweli zimehamasisha. Mkiona ushiriki huu ni kupitia balozi zetu zimeweza kuhamasisha hizi nchi kuweza kushiriki. Kwa hiyo msitizo upo kwa vile wote tumepewa jukumu hilo kwamba tuhakikishe kwamba tunaleta vitega uchumi, tunaleta viwanda kwa kupitia mahusiano yetu ya nchi mbalimbali na jumuiya ya kimataifa. Ndio maana kuna msitizo huo, na sisi kama nilivyosema na huko nyuma kwamba serikali ni moja na kila mmoja ana mchango muhimu sana. Sisi tumejipanga vizuri sana, Wizara ya Mambo ya Nje tuko vizuri, lakini sisi tutaweza kufanya kazi yetu, tutaweza kusikika tukiwa kama na wadau muhimu kama nyinyi vyombo vya habari.